Ndugu zangu, tunakutana hapa siku ya leo ikiwa ni maonesho ambayo yanazikutanisha sekta muhimu za uzalishaji, sekta ya kilimo, sekta ya mifugo na sekta ya uvuvi. Sote tunafahamu ya kwamba taifa letu la Tanzania mjengeko wake mkubwa sana wa ajira umejikita kwenye sekta hizi. Watanzania walio wengi wamejiajiri kwenye eneo la kilimo. Watanzania walio wengi wamejiajiri kwenye sekta ya uvuvi. Watanzania walio wengi wamejiajiri kwenye sekta ya mifugo. Kama ambavyo mnafahamu, kauli mbiu ya maonyesho haya ya Nane Nane mwaka 2025 inasema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi kwa mwaka huu 2025. Sote tunafahamu ya kwamba mwaka huu liko jambo kubwa linakwenda kufanyika, jambo la uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Kauli mbiu yetu inasisitiza chagua viongozi bora. Kwa mamlaka za serikali za mitaa, tuone umuhimu wa kutumia vyema ile mikopo yetu ya halmashauri, 4% kwa ajili ya vijana, 4% kwa ajili ya wanawake na 2% kwa ajili ya watu wenye mahitaji maalum. Tuone umuhimu wa kuelekeza fedha hizi za mikopo kwa vikundi ambavyo vinajihusisha na sekta za uzalishaji kama ambavyo zinaonyeshwa hapa. Kwa kufanya hivi, tutakuwa tumegusa maslahi ya walio wengi. Twendeni tufanikishe azma ya kuwa na majengo ya kudumu kwenye maonyesho haya, ili sasa majengo yetu haya yaendelee kutoa elimu kwa wakulima muda wote wa miezi 12 kwa mwaka mmoja. Naomba sasa nitamke rasmi ya kwamba maonyesho ya saba ya kilimo Nane Nane 2025 kanda ya Ziwa Magharibi yamezinduliwa rasmi na kufunguliwa rasmi leo tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2025.
Sisi VETA tumehusika na tumeshiriki kwa njia mbalimbali kwa kuonesha bunifu na teknolojia katika eneo la kilimo, mifugo na uvuvi, lakini pia tumeonyesha fursa mbalimbali zilizopo katika maeneo hayo. Katika hotuba ya mgeni rasmi katika siku ya leo ameweza kusema mambo mengi, lakini sisi kama VETA tumepokea na tutajipanga katika kutekeleza mafunzo yetu yaweze kufikia katika ngazi mbalimbali. Tulenge watu wote kuanzia juu mpaka chini kabisa, yule mtu wa mwisho aweze kupata fursa za mafunzo, fursa za elimu, fursa ya kupata ujuzi katika maeneo ya kilimo, maeneo ya ufugaji na katika maeneo ya uvuvi. Tumekuja kuonyesha fursa za mafunzo katika maeneo ya kilimo, ufugaji na uvuvi. Tunayo mitaala ambayo inaonesha namna ya kufundisha katika maeneo haya, lakini pia tumekuja na bidhaa zinazotokana na mafunzo ambayo tunatoa katika vyuo vyetu katika mikoa yetu minne. Kuna bidhaa katika upande wa uvuvi, bidhaa za samaki, usindikaji wa samaki, uchakataji wa samaki, fani ushonaji iko hapa, uchoraji na uandishi. Tunayo project ambayo iko Kagera, project inayohusisha utegaji wa senene katika mkoa wa Kagera.
VETA sasa hivi hatukai ofisini, na ndio maana kati ya mitaala tulionayo tuna mitaala ya udereva na huduma kwa wateja. Mitaala hii inahusisha kuwafundisha madereva wote kwa magari na bodaboda, na huwa katika kila wiki lazima kila chuo kitoe taarifa kwamba wamejipangaje au wamepataje taarifa za watu wanaohitaji mafunzo ya bodaboda. Mfano tu kwa mwaka jana kanda ya Ziwa iliweza kufundisha watu wa bodaboda zaidi ya 560. Kwa hiyo pia ni kitu ambacho ni endelevu na tunaendelea nacho.
Katika siku ya kwanza ya leo kumekuwa mwamko mkubwa sana wa wananchi kuja katika banda letu, hasa kuangalia mafunzo tunayoyatoa yanayoendana na kauli mbiu ya maonyesho haya ya Nane Nane yanayosema chagua viongozi bora kwa maendeleo endelevu ya kilimo, mifugo na uvuvi. Hitaji la kwanza kama nilivyosema, kujua huduma tuzitoazo zinazoenda sambamba na kauli mbiu ya maonyesho haya. Lakini cha pili, tumekuwa na wateja wengi wanaoingia kwenye banda letu kwa kujua taratibu za kujiunga na vyuo vya VETA kwa kozi ndefu na kozi fupi.